Mimi niko na shida na hawa wazazi wenye wanapenda kutupressure sana na hii maisha bana.
Jo.
Ati juu umekuwa daktari ama juu umekuwa lawyer ama juu umekuwa engineer or the fuck mwenye umekuwa, ati unataka ati pia mtoto wako apitie the same thing, which is
Hujui mtoto wako anaweza kuwa msanii.
hujui mpaka mtoto anaweza kuwa pastor.
Ha?
Yaani Kenya mwezi jua ni ati you are not destined to be together, ati juu ati pia umekuwa daktari ati mimi nitakuwa daktari. Hiyo ni kitu huwezi make
Alafu generation by the way zina change. Unaona?
kabisa.
Sasa kitambo kulikuwa na formula sijui daktari, lawyer, mwalimu. Saizi msanii. Kuna mzazi huwa ana accept mtoto wake ni msanii until aanze kupata hiyo pesa sasa.
Umezaa mtoto, hakuna pesa.
Ndio utasikia, "Oh, mimi wana support mtoto wangu, mimi ni manager wake." By the way, wewe tuseme ukuwe msanii, unaweza kubali mzazi akuwe manager?
Ai.
Juu Trio Mio.
Kama Trio Mio, give an example kama Trio Mio.
Nimecheki hadi Burna Boy.
But Burna Boy pia.
Ni hivyo msee.
So it's family business.
So we ni family business sasa. So usikii mimi mzazi aliyaitaka nikuwe nurse.
Oh.
Sasa nurse saizi ningekuwa nafanya nini nurse? Juu sasa hiyo inaitwa aje? Aliangalia biology na chemistry. Nilijaribu kucopy kiasi nikapata at least C na D plus. Sasa akaona A C ni mingi, kijana unaweza kuwa nurse. Hadi hiyo C nilitoa wapi buda?
Ajui venye ulifanya, venye ulirisk bana.
Bana. So usikii hiyo si yenyewe si yangu. So the moment unaona hadi mtoto wako ako na A, usimwambie akuwe engineer, mwache tu achague.
Aujui venye A penye imetoka.
Ajue alitoa wapi.
Na by the way, talking of an A, kuna watu wengine huku nje wamekuwa engineers through nothing. Mtu amepata form 4, msee ameiba paper. Ameiba, kaiba, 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 kapata B plus ama kapata A minus. Kupata A minus, mzazi wake ameona yenyewe I have a bright student.
Student.
Kijana wangu mpaka anashinda akiambia the whole society, kijana wangu amepata B plus, amepata B plus, B plus.
Kijana wangu ni A material.
Kumbe kijana ni mwizi.
Kijana ni mwizi.
Yaani mwizi wa mapapers.
Hatari. Na sasa wasee wakifika huku mbele wanaendelea aje sasa?
Sasa acha nikwambie. Sasa kumbe kufika huko university, kumbe mambo yenyewe ni mambo yenyewe itamlemea, cause ile knowledge yenye anasema alipata biology A ama chemistry A, ikifika huko university context kama hiyo, kichwa iko blank, atapata nini?
Ushaicheki example nini? Example ya Mamorio hivi nini nini? Mwenye alipita deadly na saizi hadi unashangaa rada gani?
Mimi example tu ni yangu tu, mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe ndio example. Nguri.
Mimi mwenyewe nilipata C plus. Kupata C plus, nilipita bana.
Ulipita ni aje?
Mimi nilikuwa chepe bro. Sasa mimi nilikuwa high school ule morio mwenyewe tunacheka na yeye sahii, lakini asubuhi mimi nimerauka daro kusoma.
Okay. So ulikuwa Iscariot.
Mimi nilikuwa Iscariot mwenyewe. Ni obvious, hatuwezi sema tutapiga story usiku alafu asubuhi tulale tukuje naye darasa pamoja.
Soma saa ngapi hapo hivyo chama?
So mimi nilikuwa naamkanga saa 9.
Buda saa 9.
Saa 9. Saa 9 naingia class nasoma hadi saa 10. Saa 10 watu wako naamkanga 4:30. Hizo 30 minutes naingia kulala, tunaamka sote, tunaingia darasa. Kuingia darasa tulikuwa na nyinyi na mimi nalala hiyo time.
Unajifanya ulikuwa na
Ndio mimi nilikuwa nishasoma. Sasa usiku utaniona mimi nimelala, pia utalala. Mwisho huyu will be losing.
Dem. Na saa hizi sasa rada gani?
Sasa nikwambie, sasa nikapata C plus. Kupata C plus, mimi sikutaka kusomea kenye mzazi wangu alitaka.
Mzazi alidai nini?
Mzazi alikuwa anataka nisomee kuwe lawyer.
Lawyer. Lawyer C plus buda, kwani ungetetea kesi ya nani?
Si unaanza certificate buda, kwani hujui hizi mambo? Ndio unaanza certificate, unaenda diploma, unaenda masters degree, PhD.
Lakini lawyer ni kesi ni staff ya kuanzia huko chini kweli msee. Ni kama daktari tu.
Si ndio? Si una trust the process buda. Una trust the process tu.
Noma sana.
Acha niambie, acha nikwambie. Sasa kuingia hivi, kuingia kwa maloku kusomea lawyer buda. Kumbe vitu zenye nimeenda huko buda kusomea ni vitu zingine deadly sana. Unaambiwa usome vitabu kama novels karibu 50 novels baba.
50 novels.
Constitution hizo, bila constitution.
Noma sana.
Buda, mimi nikafika first semester. Second semester baba, nilinunua tu hivi mkono ikabidi tu niache tu shule.
Kasare.
Lakini mimi nilikuwa nataka kupika pika nini.
Wewe ulikuwa unadai
Eh, nilikuwa nataka upishi. Nikuwe chef napikia kwa yacht nini, vitu kaa hizo. Lakini sikutaka kuwa lawyer.
Tena unachagua buda mpishi, tena unachagua yacht. Rada.
Eh, yacht buda, unajua sasa lazima uko na aim ya kitu unataka kufanyia.
Kwani tena uko na interest na kuwa rubani? Ni rubani ama ni nani? Ule msee wa kuendesha meli.
Haitwi rubani. Kwani ulienda shule gani bro? Kwani ulipata ngapi?
Eh, sasa unajua Kiswahili si yetu.
Nahodha.
Oh, nahodha.
Hadi kwa manyimbo unaimbiwanga nahodha. Kwani hujaisikia nahodha?
Hatari, hatari. Manova. Hiyo dhani rubani msee.
Nahodha msee.
So rubani ni pilot.
Eh, rubani ni pilot.
Oh.
Nahodha in English ni
Makosa ni yangu.
Sasa buda, next thing na wazazi ni ati ni kudesire ama ni nini? Ani kutamani ati juu mtoto wa yule, mtoto wa yule, mtoto wa yule amefanya hivi, wewe unataka mtoto wako afanye hivyo, afanye kama ye Aje.
Bas. Kama yeye. Usikie hiyo stuff haiwezi. Juu kwanza sisi wote tuko na manini, madestiny different. Unaamini hizi mashit za madestiny?
Eh, destiny napo naamini destiny.
Eh, sasa ule mtoto wa ule, huyu juu alifanya nini ndio akapata hivyo.
Unaweza pata mtu budako anakukujia juu. Ati mimi nimelipa school fees.
Juu ya mtoto wa jirani.
Ati heri ningesomesha ng'ombe.
Sasa si ungeamua
Sasa unawanda dadi, sasa usomeshe ng'ombe ya. Sasa utasomesha ng'ombe what then? Ng'ombe itakupea nini?
Si alimaanisha yeye ndo ng'ombe hujampea kitu. Ama hukurada.
Lakini wenyewe wazazi wanatutusingi indirectly.
Eh.